Dhidi ya Yanga ulikuwa ni mchezo namna gani?
Cha kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tumeondoka na alama moja. Tuliingia game kutafuta ushindi, lakini Mungu ametujalia tumeondoka moja moja, lakini kizuri zaidi lengo letu lilikuwa kuona namna tunaweza kwenda kwa nusu finali.
Goli la faulo ambalo ndio lilizua taharuki sana, mwamuzi alishindwa kutafsiri kanuni ama nyinyi mlikuwa mko sawa kulalamika kwa kile kilichotokea?
A goal is a goal. A goal wakati waitufunga mwamuzi akisema goli ni goli, hatuwezi kumlaumu kwa ajili ya nini nini nini. Ilikuwa kitu kimoja tu, ni kubali tuendelee na kucheza mchezo.
Dakika 8 zilizoongezwa mlionekana mkinyanyuka technical bench lote kutoridhishwa na zile dakika 8. Nini unachoambia Watanzania ambao walishuhudia hili tukio, kiliwafanya nini kuinuka kwenye benchi?
Kinawezekana tulikuwa tumelalamika, lakini sisi tuna saa yetu na mwamuzi na saa yake. So kulingana na maamuzi yake aliweka dakika 8. Cha msingi tulicheza hizo dakika 8 na tulibaki bila bila. Mungu ametujalia.
Mnaenda kukwana na Azam FC. Naamini umewatizama Azam. Nini unachokienda kukiona katika nusu finali ambao wanaenda kucheza na Azam?
Siwezi kuambia hiki na hiki, lakini game ni game. Tunaenda tunarudi kwenye drawing board, tutafute namna tunaweza kucheza nao kutafuta matokeo mazuri.
Neno moja kwa wana Singida.
Wasimame, naomba kitu kimoja tu, waje wasimame na sisi, hatuwezi kuwaangusha.
Asante coach.
Poa poa.